Macho ya watu wengi kwa sasa hivi yamedondoka pale kijijini Lupaso huko mkoani Mtwara katika mazishi ya Rais wa awamu ya tatu wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa, ambaye leo maelfu ya watu wamefika hapo kijijini Lupaso kuanzia viongozi wakiongozwa na Rais John Pombe Magufuli. Tumeona wasanii wa Bongo Flava kama Harmonize aliimba wimbo maalum kwa ajili ya kumwaga Mkapa mpaka machozi yakamtoka, lakini aliyekuwa mgombea wa ubunge kupitia jimbo la Kawe katika Chama cha Mapinduzi CCM Mwijaku, ambaye alikatwa katika kura za maoni, alipata kura 0. Siku ya leo amefikishwa mahakama hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na shtaka moja la kusambaza picha za utupu kinyume na sheria. Mwijaku anadaiwa kuchapisha picha hizo Septemba 15 na Oktoba 10 mwaka 2019 kwa kutumia mfumo wa kompyuta kupitia mtandao wa WhatsApp. Mwaka jana kuliibuka picha za faragha za Mwijaku, lakini pia kuna video ambazo ni za Medina Attic na msambazaji alisemekana kuwa ni Mwijaku, na leo amefikishwa mahakamani kwa kutenda kosa hilo Septemba 15 pamoja na Oktoba 10 mwaka 2019 kwa kutumia kompyuta kupitia mtandao wa WhatsApp ndipo alitenda kosa hilo kwa kusambaza hizo picha. Mwijaku amefikishwa mahakamani na tutakupa update kwa kila ambacho kinaendelea kutoka huko mahakamani. Mimi naitwa Silva Raka Badman Relef Shata Singa Singa, unaweza kunipata Twitter pamoja na Instagram, napatikana kama Silva Raka.